Zaidi, zaidi, zaidi. Nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi Mungu tupo tena mbele zako. Mioyo yetu Bwana tunaifungua na kuielekeza kwako Mfalme. Roho Mtakatifu, tufundishe, tufunulie, tuweze kuyaelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Tumekuwa tukizungumza habari za kukua kiroho. Haleluya. Na tumejenga msingi wetu, tumesema ya kwamba msingi wa sisi kukua kiroho ni kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Wewe umezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba unayo maisha ya rohoni. Mwambie jirani yako, hongera kwa kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Wewe ni uhai rohoni, unayo maisha ya rohoni, unayo safari ya maisha ya rohoni. Wengine ndio wameita safari ya kwenda mbinguni, lakini hiyo safari ya maisha ya rohoni ndio inahitaji ukuaji. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14, Biblia inasema sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu, yeye asiyependa akaa katika mauti. Tumevuka, tumepita kutoka mautini tumeingia uzimani. Sisi ni born again, tunao uhai ndani, tunaishi. Kuna maisha inabidi tuyalelee, kuna maisha inabidi tukue. Haleluya. Tumevuka kutoka mautini tumeingia uzimani. Kuna transformation imetokea katika roho zetu. Tunao uhai, tunayo maisha ndani ya roho zetu, tunayo maisha katika utu wetu wa ndani. Very important. Umevuka kutoka mautini umeingia uzimani. Wewe uko hai rohoni. Haleluya. Unayo maisha, unabidi uyaishi ndani ya roho yako. Haleluya. Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 22. Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 anasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Mmeufikiria, you have arrived. Haleluya. Mko katika ulimwengu wa roho. Mwandishi wa Ibrania anasema, anauita mlima Sayuni, mji wake Mungu. Haleluya. Ndio maana ile Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20, ile Wafilipi sura ya 3, Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 20. Oh, sorry. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna maisha sisi tunayaishi kwenye roho. Haleluya.
Mbinguni ndio kwenye ulimwengu wa roho. Waebrania anasema tumeufikia mlima Sayuni, mji mtakatifu, majeshi ya malaika alfu. Kwa hiyo kuna mahali sisi tunaishi, mbali ya kwamba sisi tunaishi Dar es Salaam, lakini unaona tuna location nyingine kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Network yetu inakamata mahali fulani kwenye ulimwengu wa roho. Wenyeji wetu ni mbinguni, mji mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo tuna hayo maisha. Kwa tukasema huo tunauita ni utu wa ndani au maisha ya rohoni. Paulo ameita utu wa ndani. Kwa tukasema tuna mchakato wa ukuaji inabidi utokee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna mchakato wa ukuaji inabidi ufanye nini? Utokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeongea mambo mengi yanayoweza kutusaidia, lakini tulisema mara baada ya kuzaliwa mara ya pili, hatujaondoka kwenda mbinguni, hatujachukuliwa kuondoka kwenda mbinguni. Ingekuwa labda unazaliwa mara ya pili unakufa, unaenda zako kwa Baba, pengine ingekuwa vizuri au sio vizuri. Lakini Mungu katuacha hapa duniani, maana yake ni kwamba tunakabiliwa na mambo mawili. Tunakabiliwa na maisha mapya, Maisha mapya ambayo ndio hiyo spiritual life au maisha ya rohoni, au sio jamani? Lakini kwa sababu tuko kwenye mwili, kuna mwili bado una exist, Au flesh. Haleluya. Wagalatia 5:29, Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 29 anasema ni mstari wa 25, sorry. Mstari wa 25 anasema tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho. Haleluya. Anyway, kabla sijazungumza hivyo, Paulo anasema ukisoma kwenye hiyo Wagalatia sura ya 5 anasema vita iliyopo baina ya mwili na Paulo anaizungumzia hiyo, tulisoma hiyo Baina ya mwili na roho. Haleluya. Anasema hivi siku zote vimekuwa vikishindana. Siku zote vimekuwa vikishindana. Lakini sisi kama tuliozaliwa mara ya pili ambao tunayo maisha ya rohoni tunatakiwa tuenende katika roho. Ndio hiyo nimesoma hiyo Wagalatia sura ya 5 mstari wa 25. Tuna wajibu wa kuishi katika roho. Sehemu nyingine
Samahani Pastor, naomba nikusomee
yes. Kumbe nimeambiwa niziruhusu hizi tafsiri nyingine.
Hii inasoma kutoka tafsiri ya Tusome kwa Urahisi, maarufu kwa TKU.
Okay. TKU. Inabidi download ya.
Inasema hivi katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 25. Anasema hivi, tumeyapata maisha yetu mapya kutoka kwa Roho.
Sawa kabisa.
Hivyo tunapaswa kuufuata mwongozo wa Roho.
Umeona hiyo? Safi sana. Asante sana. Tumeyapata maisha mapya kutoka kwa Roho. Mara baada ya kuzaliwa mara ya pili, tunapaswa kuongozwa na Roho, au sehemu nyingine wanasema kuishi katika Roho, kuenenda katika Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunao ule wajibu. Kwa hiyo tulikuwa tukiongelea mambo kadhaa, tumeangalia mambo mengi ambayo tunafikiri yanaweza kutusaidia kuipa nguvu maisha yetu ya rohoni, kuipa nguvu roho. Kwa sababu kwa kadiri mwili unavyoendelea kuwa dhaifu, ndio Biblia inataka kusema tuendelee kufanya mwili dhaifu na tuendelee kuimarisha roho. Tumesoma mistari mingi sana, strengthening, mfanye upya utu wenu wa ndani uimarishwe. Kwa Kwa tumeangalia mambo mengi sana ya kuhakikisha kwamba roho yetu inaendelea kukua imara zaidi ili sisi tuweze kuishi katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliangalia mambo mengi, kwa mfano tukaangalia vitu ambavyo vinaweza vikatusababisha kudhoofisha roho yetu, tukaangalia yale mambo matano tumeyajadili na mambo mengine mengi sana. Lakini leo nataka tugusie jambo moja muhimu sana sana kuhusu haya maisha yetu mapya ya rohoni. Haleluya. Kwa hiyo msingi wa kuishi katika roho ambao unapelekea ukuaji rohoni unaanzia na ufahamu. Mwambie jirani yako unaanzia na ufahamu. Haleluya. Na ufahamu huu actually tunauita ufahamu wa rohoni. Tunaita ufahamu wa, nitumie nyeusi, asante. Tunaita ufahamu wa rohoni. Haleluya. Kwa hiyo msingi wetu wa ukuaji wa kiroho utakaopelekea maisha yaimarike na kuwe na ukuaji unaanza na kitu kinachoitwa ufahamu wa rohoni. Haleluya. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mwenendo, au sio eh? Mwenendo wa muamini au Mkristo, muamini au mtu wa rohoni au Mkristo. Haleluya. Huu una msingi kwenye kitu kinachoitwa ufahamu wa rohoni. Haleluya. Kwa mfano, hebu twende kwenye kitabu cha Wakolosai. Tumwangalie Paulo anavyoandika kwenye kitabu cha Wakolosai. Twende kwenye kitabu cha Wakolosai. Haleluya. Wakolosai sura ya kwanza ile. Tuijadili kidogo Wakolosai. Warumi, Galatia, Wakolosai. Ukimsoma Paulo kwenye kitabu cha Wakolosai utaona hichi kitabu kina sura ngapi kitabu cha Wakolosai? Sura 4. Utaona sura ya kwanza na sura ya pili Paulo anashughulika na kitu kinachoitwa fundisho. Anashughulika na kitu kinachoitwa fundisho au doctrine, au sio eh? Ambalo hili kimsingi linamtengenezea muamini ufahamu. Ufahamu wa rohoni. Hii ndio utaona hii ameshughulika kwenye sura ya kwanza na sura ya pili. Haleluya. Kwenye sura ya kwanza na sura ya pili ameshughulika na nyaraka nyingi, karibia nyaraka zote Paulo anazoandika, huo ndio mtindo wake. Kwa mfano anasema, utaona hapa kwa mfano hii sura ya 9, nani sura ya kwanza, kwa mfano mstari, ukisoma sura ya kwanza yote utaelewa vizuri, lakini mstari wa 9 anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Haleluya. Kwa utaona sura ya kwanza na ya pili yote hii anashughulika na doctrine. Muamini ni kitu gani kimetokea, anampa revelation knowledge, ufahamu wa rohoni, kumweleza nini kimetokea katika ulimwengu wa roho mara yeye baada ya kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam. Wakolosai, sorry. Leo mwanafunzi wangu mzuri katulie leo kakisome kitabu cha Wakolosai. Haleluya. Wakolosai. Nimesema sura ya kwanza na ya pili inazungumzia fundisho ambalo hili fundisho linajenga ufahamu wa rohoni. Haleluya. Ufahamu linajenga ufahamu wa rohoni. Kuna mambo mengi ameyazungumza kwenye sura hii ya kwanza na ya pili. Mfano mstari wa 21 anasema, na ninyi Mliokuwa hapo kwanza mmefarakishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa kuliacha tumaini. Ukisoma yote hiyo, yote anaelezea kuhusu doctrine, sura yote ya kwanza, sura ya pili, yote anaelezea kuhusu fundisho linalojenga ufahamu wa rohoni. Sasa ukienda sura ya tatu, twende sura ya tatu. Haleluya. Sura ya tatu na ya nne, sura ya tatu na ya nne sasa anaendelea, anaongelea sasa mwenendo au maisha, namna ya kuishi au namna ya kuishi, namna ya kuishi kama mwamini. Muona? Kwa mfano akianza hapa sura ya tatu anaanza na neno basi. Basi ni neno linaloashiria kwamba anachoongea huku kina uhusiano na kile ambacho amekizungumza nyuma. Basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko mmeketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wenu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vificheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira, ghadhabu. Kwa hiyo anaongelea mwenendo wa mwamini anaopaswa kuishi, mwamini anayetakiwa kuishi katika roho wenye msingi katika fundisho aliyolitoa. Haleluya! Sasa hapa ndio ina tofauti kati ya legalism na wokovu. Legalism na wokovu wote vinawataka watu waishi maisha matakatifu, au sio jamani, eh? Kuna wale tunasema oh, sisi tumeokoka sisi hata tukitenda dhambi si nini. Hakuna. Maisha ya rohoni ni pamoja na kuishi maisha matakatifu, mwenendo bora wa mwamini. Haleluya! Lakini msingi wa mwenendo bora wa mwamini, maisha matakatifu, umejengwa juu ya msingi ya kile Mungu alichokifanya kwake katika ulimwengu wa roho, ambacho anakijua katika namna ya fundisho au ufunuo ambao unafunuliwa na neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwake. Ndio Paulo ambacho anadili nacho kwa mfano kwenye Wakolosai sura ya kwanza sura ya pili, anasema kuna mambo yametokea wewe kwenye ulimwengu wa roho, ulikufa, mwili wako wa dhambi ulisulubiwa pamoja na Kristo, ulikufa pamoja na Kristo. Mambo mengi yametokea, ukafufuliwa, uko hai, umeketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba na nini. Kwa sababu hayo sasa ndio anaanza mstari wa tatu, anasema basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, kwa sababu ya yale ambayo yametokea kwenye sura ya kwanza na ya pili, sasa wewe anza kuyawaza yaliyo juu, yafikiria yaliyo juu, enendeni kwa mwenendo huu, achaneni na hasira, achaneni na uasherati. Yaani manake ni kwamba asili zenu zimebadilika. Kwa hiyo ufahamu wa rohoni kama nilivyosema ni msingi wa mwanzoni wa hatua za mwanzoni za mwamini aliyezaliwa mara ya pili katika ukuaji wake wa kiroho. Haleluya! Ni ngumu kukua kiroho kama hauna maarifa yanayokutengenezea ufahamu wa rohoni. Ni ngumu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kumbuka, haya maisha tunataka tukue, haya maisha tunataka kuishi ni maisha ya rohoni. Haleluya, ni maisha ya rohoni, ni spiritual life, na foundation yake ni fundisho linalotengeneza maarifa Yanayoleta ufahamu wa rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana hii. Utakuwa katika mazingira magumu ya kukua kwenye kiroho kama hautakuwa kwenye nafasi itakayokuexpose kwenye mafundisho yatakayokutengenezea maarifa, yatakayokupa ufunu, yatakayokupa maarifa ya rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Mchungaji Peter anasema nalipenda sana hili andiko. Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Anyway, leo tusome tu mstari mmoja. Mstari wa 13 unasema, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Sijui unaona, yani mwamini ambaye amezaliwa mara pili, ambaye ana maisha ya rohoni, ana mchakato wa kuelewa mambo katika ulimwengu wa roho. Yaani inabidi huu mchakato, hii exercise, huu msuli wa maarifa wa rohoni uanze kuwa activated. Haleluya. Uanze kuwa activated. Yaani ana namna ambayo pamoja na understanding yake anayokuwa nayo, akiwa kwenye biashara zake za kawaida atakuwa na maarifa yake ya biashara, akiwa kwenye huduma atakuwa na maarifa yake ambayo anayatumia kushughulika na mambo ya huduma yanayomfanya kufanya mambo mengi. Lakini mwamini anayetaka ukuaji kwenye hilo eneo na kwenye maisha yake kwa ujumla, lazima aingie kwenye understanding nyingine itakayompa maarifa ya rohoni, spiritual understanding. Na haya nimwambie jirani yako, na haya ni mazoezi. Ni kitu kinajengeka, kinajengwa, ni kitu kinajengwa. The more unavyoitrain roho yako kureceive mambo ya rohoni na kuyachakata hayo mambo ya rohoni ya kukutengenezea ufahamu, ndio the more hiyo exercise roho yako inapokuwa na uwezo wa kuendelea kupokea mambo ya rohoni. Kumbuka msingi wa haya mambo ya rohoni, maarifa ya rohoni ni yanafunuliwa kutoka neno la Mungu. Haleluya! Yanafunuliwa kutoka neno la Mungu. Ni maarifa yanayoletwa kutokana na fundisho au kwa msaada wa Roho Mtakatifu unaposoma maandiko, lakini yanakutengenezea maarifa ya rohoni. Kwa kadiri unavyoyachakata haya maarifa ya rohoni, yanapoendelea kukaa ndani yako, yanasogea kwenye eneo la nafsi, yanaanza kuathiri thinking capacity yako. Yakianza kuathiri, kwa kadiri yanavyoendelea kudwell kwenye thinking capacity yako, yanaanza kuathiri mtazamo wako. Yakishaanza kuathiri mtazamo wako, ya mwishoni yanaathiri na mwenendo wako. Haleluya! Yanakutengenezea mwenendo. Haleluya! Kwa hiyo muamini katika huo mchakato anakuwa ameondoka kuishi kwa kuongozwa na mwili, anakuwa ameondoka kuishi kwa kuongozwa na mwili, kuishi kwa kuongozwa na mwili, anakuwa anaingia kwenye fezi mpya tunaita sasa ukuaji. Kwa kadri anavyoendelea kuwa strong, anaingia kwenye kuongozwa na Roho, kuongozwa na Roho au maisha ya rohoni. Muamini yule ambaye mchakato huu haujafanyika au uko very weak, anakuwa bado anaongozwa na, tumesema nini, senses zake, au sio? Anaelewa mambo katika namna ya mwili. Hebu tusome Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16 inasemaje? Wakorintho wa pili sura Sura ya 5 mstari wa 16 anasemaje? Nisaidie mtumishi hapo.
Biblia inasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili.
Ehe.
Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Yaani ukishazaliwa mara ya pili unaingia kwenye fezi mpya ya maisha. Neno hilo kutambua, yani sasa sisi, hebu rudia tena kwa sauti.
Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwilini, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini hata sasa hatumtambui hivi tena.
Aha. Aha. We are not getting our understanding now according to the flesh, according to the senses. Actually, hiki ndio Paulo anachokizungumza, anasema namna yetu ya kutambua mambo sasa hivi, namna yetu ya kufahamu mambo ina shift kutoka katika namna ya kutambua mambo kwa jinsi ya mwili, namna ya kuyaelewa mambo kwa jinsi ya mwili.
Amen, amen.
Tumetoka huko sasa hivi sisi, kwa sababu roho zetu ziko hai. We can perceive the things of the spirit. Tunaweza tukachakata mambo ya rohoni katika ufahamu wa rohoni. Capacity hiyo tunayo. Hebu tuisome vizuri ile andiko nalolipenda, hiyo sura ya kwanza ya Wakorintho sura ya kwanza anzia mstari wa 9. Wakorintho sura ya kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya pili anzia mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya pili anzia mstari wa pili mpaka wa 14.
Wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
Ehe. Subiri kidogo hapa mtumishi, umeona eh? This new way of getting understanding is not according kile jicho ilichokiona wala sikio ilichokisikia. Ehe.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Ehe.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Mambo haya sasa hivi sio kama jicho linavyoyaona, sio kama jicho linavyoyasikia. Mungu sasa anatufunulia kwa namna ya rohoni. Kwa sababu gani? Wewe unayo maisha ya rohoni, si umevuka kutoka mautini eh? Umeingia uzimani. You have this life in your spirit. Uko hai rohoni, ni born again, umezaliwa mara ya pili nao. Ehe, endelea.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Ehe.
Ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Ehe.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Ehe.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Through the Holy Spirit tunayajua tuliokirimiwa na Mungu. Ehe, endelea.
Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa na hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Ehe. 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 Ehe.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi,
Eh. Eh, eh. Kama hujaokoka, kama hujazaliwa mara pili, huwezi kupokea haya mambo, ni upuuzi.
wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Ehe. Ehe. Haya yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Ni mpaka pale tu utakapokuwa umezaliwa mara pili ndio unakuwa na capacity au uwezo wa kuyatambua haya mambo kwa namna ya rohoni, kupokea hii uelewa mpya, understanding mpya katika namna ya rohoni. Kwa hiyo inabidi kujipa challenge, au sio eh? Inabidi kujipa challenge kwanza, kuendelea kujikumbusha kwamba wewe umezaliwa mara pili, unayo maisha ya rohoni. Sasa hivi hautambui, Paulo anasema hautambui mambo kwa jinsi ya mwili, eh? Unatambua mambo katika namna ya roho. Haleluya! Unatambua mambo katika namna ya roho. Kwa hiyo mambo haya yanaanzia na mazoezi, yaani ndio yanaitwa mazoezi. Ndio maana Paulo anasema mazoezi ya kimwili yana faida, lakini utaua ni kama spiritual exercise. Ni kama unafanya mazoezi ya rohoni. Moja kati ya mazoezi ya rohoni, kuna mambo mengi ambayo yanapelekea kufanya mazoezi ya rohoni, lakini moja kati ya mazoezi ya rohoni Ni kujizoesha kupokea ufahamu wa rohoni. Haleluya! Kujizoesha kupokea ufahamu wa nini jamani? Wa rohoni. Na hii kitu ni haki yako, ni one of the best right ya mtu yoyote aliyezaliwa mara ya pili, ku receive the things of the spirit. Yaani hii ni moja kati ya vitu ulivyovirithi. Mara ulipozaliwa mara pili ulijengewa uwezo wa kuweza kupokea mambo ya rohoni. Sio swala la karama, huyu ana karama, huyu sijui nabii, huyu anaona, huyu haoni, sawa. Pana hiyo mambo ya huduma ambako Mungu anagawa karama kama upendavyo. Mimi sizungumzii mambo ya huduma hapa. Nazungumzia asili ya muamini aliyezaliwa mara ya pili. Haleluya. Umeona hapo kwenye haya maandiko kuna mahali ambako wamezungumza habari za huduma hapa. Haya ni mambo ambayo mtu yeyote ambaye alizaliwa, hizi ni haki zake. Ni vitu ambavyo amezaliwa navyo. Haleluya. Ni vitu ambavyo amezaliwa nazo. Sasa the more you exercise them, kwa kadiri unavyoendelea kufanyia kazi, ku exercise your spirit, kufanyia kazi roho yako, kuendelea kuweza kupokea mambo ya rohoni, huu ufunuo au maarifa ya rohoni, ndio kwa kadiri unavyo uwezo wako wa kuyapokea na kuyaelewa unapokuwa mkubwa zaidi. Na ndio kwa kadiri unapoendelea. Ndio maana Paulo kwenye Wakolosai sura ya 3 anaanza, anapozungumza habari za mwenendo wa muamini, kwenye hii sura ya 3 anaanza na jambo. Hebu soma huo mstari wa kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza, anasema wa kwanza na wa pili.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Umeona?
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Paulo anaanza kuambia sasa hivi think, yatafuteni yaliyo juu. Juu ni neno linalotumika kuelezea ulimwengu wa roho, spiritual life. Haleluya. Unajua Biblia imeugawa ulimwengu wa roho kuwa juu, ulimwengu wa kawaida ni kuwa chini. Ndio maana katika Agano la Kale mahali popote ambako Mungu alikutana na mwanadamu palikuwa mlimani, au sio? Mungu sijui umewahi kuuliza kwa nini Mungu sehemu nyingi kwenye Agano la Kale akitaka kukutana na watu anawapeleka mlimani. Mlima Horebu, sijui mlima Sinai. Yaani maana yake ile ilikuwa ni lugha ya picha ya kwamba mahali Mungu alipo ndio kwenye ulimwengu wa roho, au sio jamani? Ni mahali juu kuliko ulimwengu huu wa kawaida. Ndio maana Yesu alipofufuka, Paulo anasema ameinuliwa juu zaidi, tumeketishwa juu pamoja na Kristo. Spiritual, ulimwengu wa roho ni uko juu. Kwa hiyo Paulo anaposema yatafuteni mambo yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu, maana yake anasema sasa tune your thinking, your style of thinking, elekeza mawazo yako, elekeza namna yako ya kufikiri katika ufahamu wa roho, katika spiritual life, yafikirini yaliyo juu. Juu ni kwenye ulimwengu wa roho. Tune your mind kwenye revelation knowledge inayokuwa revealed through your spirit. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anachokifunua kile kwenye roho ndio yaelekeze mawazo yako huko. Peleka namna yako ya kufikiri huko. Exercise your mind kwenye hilo eneo. Haleluya. Wakati huo sense knowledge ile namna ya kufikiri katika namna ya mwili, usifikiri itakuachia, itaendelea kuendelea kupambana na wewe. Haleluya. Itaendelea kupambana na haitakuachia. Lakini wewe muamini ambaye unaishi maisha ya rohoni, Paulo anakwambia una mwenendo wako wa mpya wa maisha mapya ndani ya Yesu unaanza kwa kutune your mind, kuelekeza namna yako ya kufikiri, kuelekeza mawazo yako katika mambo ya rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwili utaendelea kukuletea, senses zitakuendelea kukuletea mambo yake, itaendelea kukuletea wewe, uendelee kujiona unavyojiona, uendelee kuona mambo yako jinsi yanavyoyaona, uendelee kuona madeni yako jinsi unavyoyaona, unaendelea kujiona udhaifu wako jinsi unavyouona, uendelee kujiona vile unavyoendelea. Ndio senses nazo zina wewe si uko hai, lakini kuna mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, mambo ambayo Roho Mtakatifu anakufunulia. Mungu anakufunulia through your spirit. Anakueleza wewe ni nani, Kristo amefanya nini kwenye maisha.
Kitu gani kilitokea ulipozaliwa mara ya pili? Anajaribu kuyafunua ya katika roho yako. Kwa hiyo capacity, ukuaji ni pale ambako capacity ya roho yako kucomprehend haya mambo, kuyapokea haya mambo inapoendelea kuwa kubwa, ndio ukuaji huo wa kiroho. Haleluya. Ukuaji wa kiroho sio number of days ya uliokuwepo katika wokovu. Niliokoka mwaka 1984. Sasa hivi ni mwaka 1900, mwaka 2025, na miaka 20 kwenye wokovu. Mimi ni mtu mzima. No, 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 no. Tumesema ukuaji wa rohoni inategemeana na mchakato wa unao happen kwenye roho yako. Nini kinaendelea katika maisha yako mapya ya rohoni? Haleluya. The more you advance, iwe kwenye huduma, iwe kwenye kupokea maarifa ya rohoni, chochote kile kinachokutengenezea mwenendo mpya wa maisha mapya yanayoongozwa na Roho, ndio tunaita ukuaji wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine ukiona kanisa watu tunatengeneza mpaka bajeti hivi, tunaambia watu hawatoi, yani watu hawaoni, ni kwa sababu gani? Moja kati ya sababu ni kwamba watu mchakato wa kiroho haujatokea kwao. Na moja kati ya madhara ya mchakato wa kiroho, utaona zile practice ambazo muamini anatakiwa kuzifanya ikiwa pamoja na giving hazi happen kwenye kanisa. Kwa sababu giving, kutoa, kunaonyesha na kitu gani mtu anakiona ndani yake, au sio? Kama mtu anajiona yeye hana hela siku zote, anajiona anaona magumu tu, anaona shida, anaona dhiki, atatoa alichokuwa nacho. Lakini mtu akiona, ukisoma kwenye ile Paulo anawashukuru wale walomchangia mchango, ni wanani wale wa Filipi eh? Paulo anawaambia kwamba wamefanya zaidi ya uwezo wao. Anawaambia Mungu wa Bwana, tunalipenda lile andiko. Ni wa Filipi ngapi lile andiko? Ni wa Korinto au? Hebu soma ile andiko ambalo watu wanalipenda sana kulitumia kwenye maombi. Awajazeni sijui nini.
Asema ndugu zetu, tena tuwaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana twawashuhudia ya kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu.
Mbona walifanya zaidi kwa sababu kuna mchakato wa ukuaji ulitokea kwao. Waliweza kuzizima sense knowledge zinazoeleza mazingira yao ya kawaida, wakatune katika revelation knowledge, spiritual understanding, ikawapelekea kutoka. Kwa hiyo ukiona watu hawarespond kwenye utoaji wa kanisa, ni moja kati ya dalili kwamba hao watu mchakato wa kiroho aidha hautokei kwao au unatokea katika namna ndogo sana. Haleluya. Unatokea katika namna ndogo ambao unazidiwa na senses, unazidiwa na mwili. Mwili unawakamata sana. Ndio maana wanajiona hawana kitu kila siku. Waswahili wanasema, wanamsema, wanasema kutoa ni moyo sio. Hakuna mtu anayetoa kwa sababu ana access jamani, hayupo. Hayupo. Utoaji ni mchakato wa moyoni. Unaanza na jinsi mtu nini kimetokea kwenye moyo wake, anaona nini, anamwamini Mungu katika nini, au sio? Ndio maana ana respond katika maisha ya utoaji. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri mambo haya ukaanza kuyachukulia na kuyafanyia mazoezi katika roho yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi fulani nilikuwa napita kwenye kipindi kigumu sana. Yaani kila nikiwaza, kila nikiwazua, yani unaona kabisa kwamba yani sasa nikafika mahali nikasema sasa nafanyaje? Huoni msaada mashariki, magharibi, wapi, hauoni wa kukusaidia, hamna namna ya ku.
Yaani imefika mahali sasa senses zimeshakuletea taarifa, kila kitu kimefika mahali sasa mawili, either uondoke kwenye dunia hii au upate breakthrough, au sio eh? Sasa utafanyaje? Namshukuru Mungu nikapata uelewa huu, nikachukua Biblia yangu, Mungu akanielekeza, nikaenda bookshop moja ya iko pale mjini, nikanunua kitabu fulani cha mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa E.W. Kenyon. Sijui kama wengine mmesha kumsikia. Kwa hiyo nikanunua vitabu vyake kama vitatu, nikachukua na Biblia yangu, nikatengeneza utaratibu ulikuwa kama wa kujifungia, although nilikuwa na muda wa kutoka. Nikajipa miezi mitatu ya kutafuta maarifa ya rohoni kuhusu mimi. Nikatulia ndani ya miezi mitatu, mimi, Biblia yangu na vile vitabu. Vile vitabu vilikuwa vinanipa mwongozo, vilikuwa vinanipa revelation hizi ambazo kwa msaada yeye akisoma waraka anafafanua na nini, vikanisaidia. Baada ya miezi mitatu, kitu cha kwanza kilichotokea, nachohisi kilichotokea ni kwamba yale maarifa ya kiufunuo nilikuwa nimeya exercise kwenye thinking yangu enough, katika namna ya kutosha, kama Paulo anavyodai hapa kwenye Wakolosai sura ya 3, kiasi ambacho sasa nilipokuwa nikianza kulala, kitu cha kwanza kilichotokea, uwezo wangu wa kupata usingizi ukarudi. That means kuna utulivu ulikuwa umeshaanza kutokea ndani. Lakini kabla ya kupata usingizi, nikawa tena mawazo yangu yamechange. Yani the way ninavyotafakuri kabla ya kulala ni tofauti na zamani. Yani natafakuri kwa sababu ule mtazamo wangu ulikuwa kama umeshabadilika sasa. Nimepata ufunuo mpya kutoka rohoni. Nina uelewa mwingine zaidi ya uelewa uliokuwa unaletwa na akili yangu na mazingira na senses. Nikaanza kusikia, naanza kushukuru moyoni. Mawazo yangu naanza nawaza tu neno la Mungu linasema nini kuhusu mimi. Halafu naanza napata usingizi, napata usingizi. Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Baada ya muda hata zile changamoto zilivyopotelea, mimi hata sikujua zimepotelea wapi. Hata sikujua zimepotelea wapi. Ule mlima hata ulivyoyayuka sikujua umeyayukaje. Lile bonde hata lilivyojazwa sikujua limejazwaje, sikujua. Lakini nachojua mimi ndani ya roho yangu zilijipanga kweli mpya. Haleluya! Zilijipanga kweli mpya zilizoletwa na maarifa ya rohoni. Kweli zile zikashinda kweli zile za mazingira yangu. Ndio nachoelewa kitu kilichotokea. Haleluya! Kuna kweli mpya zilijipanga ndani ya roho yangu. Na kwa kadri nilivyoendelea kuzifikiria na kuziwaza, zikaanza kunikamata mawazo yangu, zikatengeneza mtazamo mpya, zikanitengenezea feelings mpya. Kweli zile mpya zikanijengea maisha, zikasababisha maisha mapya, na tangu siku hiyo ulimwengu wangu ukawa umebadilika kabisa. Haleluya! Haleluya! Kwa nini? Kulikuwa kuna mchakato mpya wa ukuaji ndani yangu ulitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nikuache leo, nenda kafanyie mazoezi, kafanye mazoezi kwenye roho yako. Haleluya. Na moja kati ya upinzani utakaopata kutoka kwa mwili, the more utakapoanza kuyatafuta haya maarifa ya rohoni mapya, ndio the more mwili wako utakurudisha, kutaka kukurudisha kwenye taarifa nyingine. Haleluya. Your mind, akili yako au ufahamu wako utapata upinzani kidogo kupokea. Kwanza, cha kwanza hakikisha unayatafuta ya maarifa kwenye roho yako. Tumesema unao uwezo, unayo hiyo capacity, au sio jamani eh? Unayo hiyo capacity. Soma neno la Mungu, sikiliza mafundisho haya kama haya kwa mfano sasa hivi yako Tangu tumeanza Sunday school yanatupwa, yanarushwa kwenye mtandao. Si ndio kweli eh? Yapo kwenye mtandao. Wakati mwingine nenda kaa, fungua, sikiliza upya, sikiliza upya. Anza kufanya exercise ya kupokea ufahamu mpya unaotolewa na roho yako. Anza mchakato wa kuanza kuufikiri, kuwaza. Akili zako zile zinalota na senses hazitakubali kiurahisi. Wakati mwingine zitakufanya ulale, wakati mwingine zitakupa upinzani wa mwingine mwingi tu. Lakini nenda kafanyie nini jamani? Mazoezi. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu mimi nakwambia usipobadilisha unavyofikiri, ukaendelea kufikiri namna, there is no way situation yako, hiyo hali yako ikachange, ikabadilika. Hakuna. Na ni mpaka pale mabadiliko yatakapotokea ndani yako ndio mambo huku nje yatabadilika. Haleluya. Kwa hiyo tuende tukafanyie mazoezi ufahamu wa roho. Kwa mfano leo unaenda kuanza vipi? Nenda kasome Wakolosai, ziko sura 4 zile. Nenda kasome kitabu cha Wakolosai. Tulia, soma kitabu cha Wakolosai. Kumbuka, nakupa kwa mfano hapa hii homework. Ukirudi kule nyumbani utakutana na kitu kinaitwa masumbufu ya hayatakuruhusu. Na the more unavyoendelea kuyaruhusu masumbufu ya dunia yasikuruhusu, kumbuka tumesema yatadhoofisha roho yako, au sio eh? Na flesh pamoja na hizo understanding zake zitaendelea kusimama. Haleluya. Haleluya. Ameniambia hapa mafundisho yanarushwa kwenye YouTube, inaitwa River of Life Goba. Utakuta ya mahubiri ya mchungaji aliohubiri pamoja na mafundisho ya Sunday School yanarushwa huko. Haleluya. Nenda huko kakae tulia. Kwa hiyo nakupa homework hapa mawili, unaweza tu kaidharau kwamba ni below standard afu ukatupa, au unaweza usidharau ukaona ni kitu cha muhimu, lakini ukafika nyumbani ukakutana na masumbufu yakakukamata. Bonge la issue linatokea, yani ukirudi tu hapo kanisani linakukamata Jumapili, kuja kuibuka hapa ni Jumatano, ndio unapumua, Mungu wangu, hivyo leo Jumatano umeshughulika mambo, hujakaa sawa sawa Ijumaa, umekaa sawa sawa Jumapili tunakutana hapa, cycle inaenda hivyo hivyo. Lakini kama umeamua, mwambie jirani kama umeamua kutoka mwaka huu, mwambie jirani kama umeamua kutoka mwaka huu, mtaji ni roho yako. Haleluya. Mtaji ni roho yako. Lazima mambo yatokee kwenye roho yako. Lazima ukuaji, lazima mchakato fulani ufanyike kwenye roho yako. Haleluya. Ongezeko lolote linaanzia wapi jamani? Rohoni. Mabadiliko yoyote yanaanzia wapi jamani? Rohoni. Kimsingi ulimwengu wa roho ni halisi kuliko ulimwengu uliokuwa nao sasa hivi. Si tumesoma hapa eh? Anasema sisi ni raia wa mbinguni eh? Si tumesoma hapa, tumesema sisi tumeujilia mji mtakatifu. What happened katika spiritual life, kwenye ulimwengu wa roho, ni halisi kuliko hichi kinachoendelea sasa hivi. Ni kwa sababu kule kwenye ulimwengu wa roho huja kuamua kukushughulikia. Sasa shughulika nako, mwambie jirani yako shughulika nako. Haleluya. Shughulika, wekeza huko kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Alafu uone kama kuna changamoto inaweza kusimama. Haipo. Mwambie jirani yako haipo. Hakuna kitu kinachoweza kusimama kama mambo kwenye ulimwengu wa roho yamebadilika. Hakipo. Wewe zi align new truth. Panga kweli mpya kwenye roho yako. Anza kusanya kweli mpya kwenye roho yako. Hakikisha unazipanga zinakaa kwenye roho yako. Mimi nakwambia hivi vitu vyote hivi unavyoviona vinatokea, hivi haviiti kweli. Hivi vinaitwa reality. Unajua kuna Kiingereza kuna tofauti kati ya kweli, truth and reality. Unachokiona hiki sasa hivi, unachokiona hivi, hizi vinaitwa uhalisia. Uhalisia sio kweli. Kweli ni kile kitu ambacho kina happen kwenye ulimwengu wako wa roho. Haleluya. Ndio maana neno la Mungu linaitwa nini? Kweli, kwa sababu neno la Mungu ni roho. Yesu asema maneno haya ninayowaambia ni roho na uzima. Kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho kile ndiyo kweli.
Kinakuja kumanifest kwenye maisha yako ya kawaida, kinatengeneza kitu kinaitwa reality. Haleluya. Ukiona mambo yanatokea kwenye ulimwengu wako wa mwili wa sasa hivi wa kawaida, ni uhalisia wa kile ambacho kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Peleka kweli huko kama zinavyofunuliwa na Roho Mtakatifu. Zipeleke huko, zipange huko, zitengeneze uhalisia mpya, na utaona maisha yako yanapaa tu mwaka huu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo twende tukafanye mazoezi jamani, au sio eh? Twende tukafanye mazoezi ya kupokea ufahamu wa rohoni, tuanze kuzichakata. Paulo anasema tufikiri yaliyo juu, tuwaze yaliyo juu, tuendelee. Wakati mwingine fanya jitihada zile. Kuna kipindi wakati kwenye huo mchakato nilikuwa ninatafuta mpaka headphone. Enzi hizo mimi sina gari, napanda kwenye daladala. Natafuta siti, mimi nilikuwa napenda sana back bench kule, kwa sababu back bench kule usumbuliwi na hamna mtu anayekuja na kukanyaga wala nini. Unawahi asubuhi kituo cha daladala, unatafuta back bench kule, afu unaweka zile headphone zako zile. Wewe si unapanda si daladala unatoka mjini unaenda kule, yani akili yako inapigwa tu na mara Clouds, mara si Wasafi, mara si manyimbo ya Diamond. Hauko mwenyewe jirani, hauko serious wewe. Mapumbavu manyimbo nyimbo kina Diamond haya yanaachiliwa kwenye daladala masaa mawili kila siku kwenda na kila siku kurudi. Wewe ndani ya wiki hapa kweli kuna roho yako itapokea ufahamu wewe kweli? Si ndio maana unajua nyimbo za Diamond kuliko unavyozijua neno la Mungu. Haleluya. Mataarifa mabovu mabovu wewe ndio unayaachia. Na weka zile headphone zangu zile. Na kaa beki bencha kule. Na hakikisha hapa wakati huo na nauli yako tu 1500 hapa, ikipotea hiyo umekwisha. Imekaa hapa imetulia. Nasikiliza. Na bombard my mind, nasikiliza, nasikiliza mpaka kuna siku moja kuna mzee mmoja kumbe tulikuwa tunapaa naye kituo kimoja. Ameniangalia kama wiki tatu hivi. Siku hiyo tunashuka pale posta, ananiambia, kijana samahani, naomba nikuulize. Hiyo ni nini unaosikia? Lakini mimi nilikuwa kwenye mchakato wa kuhakikisha natengeneza nazipanda kweli mpya kwenye roho yangu. Au sio jamani eh? Haleluya. Hakuna wa kumlaumu. Kazi inabaki kuwa ya kwako. Hakuna mwenye advantage kwenye hii dunia. Hakuna mwenye neema zaidi ya wewe ndugu yangu. Ni wewe tujipange. Haleluya. Kama Apeche ya Lolo, hata sisi tulikuwa huko kwenye maisha ya Apeche ya Lolo. Kabisa kabisa. Unaitafuta 10,000 miezi mitatu hauipati. Mambo hayaendi. Yaani mpaka unaona kabisa da, hii kwa kweli sijui nirudi kijijini au nirudi Nasare. Unapiga mahesabu au mimi nimesoma kozi mbaya, nimwambie jirani wala hujasoma kozi mbaya. Hamna, wewe hujapanga mambo kwenye ulimwengu wa roho tu. Haleluya. Hujayapanga mambo kwenye ulimwengu wa roho, yapange. Yapange. Mimi nakwambia hata kama kuna mtu ulikuwa naye amepotea, hata anajifanya hakujui, unampigia simu apokee zako. Wewe acha kugombana naye. Panga mambo kwenye ulimwengu wa partner wangu wa sasa hivi wa moja kati ya biashara zangu. Kuna kipindi mambo yalitokea nini, mimi nikaondoka, ndio sio mambo magumu. Kila nikimpigia simu hata simu yangu apokei. Kila nikimpigia simu apokei. Afu yeye ndio tajiri ana hela kweli kweli. Nilipoyapanga, mwambie jirani yangu, nilipoyapanga mambo yangu, nikachukua simu nikampigia akapokea. Imekuwaje amepokea? Alafu sisi tukapokea. Kanisubiri, tajiri kanisubiri, kapaki gari saa nzima ananisubiri. Mimi naendelea na shughuli zangu. Mtu ambaye alikuwa hataki kupokea simu zangu kanisubiri saa nzima mpaka anipigia, Po, unakuja kweli? Naambia tulia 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 tulia, nakuja. Wewe nisubiri hapa. Kapaki anangurumisha Land Cruiser saa nzima ananisubiri. Mambo yamebadilika kwenye ulimwengu wa roho. Halo. Sio yule, sio yule. Ulimwengu wa roho umefuta ule apeche ya lole, imetengeneza abundance. Ni mtu mpya kweli, zimejipanga upya kule. Haleluya. Kweli zimejipanga. Acha kulaumu watu. Yaani hata simu wanipigii na tuja message. Yaani wewe bwana, wewe jua huko shughulika kwenye huko kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo ya ajabu ajabu, mazagazaga mabaya mabaya. Unakuja kutulaumu tu sisi, hatukukumbuki, hatukupokei, sijui simu zako, hatufanyi nini. Bwana wewe, sawa. Wewe shughulika mambo kwa ulimwengu wa roho, sawa? Mbona tutakutafuta wenyewe? Yaani mimi nitalala pale, unafahamu ile mfalme kwenye kitabu cha Esther kalala akakumbuka, kasema yani kakosa usingizi, asubuhi anaita sema, yani yule mtu alofanya nimfanyie nini?
Mimi nakwambia, mimi nitakurupushwa saa 9 usiku na kukumbuka bila from nowhere. Na siku zote unanipigia simu sipokei. Haleluya. Na kukurupushwa huko. Mtafute huyu asubuhi. Una shida gani mpendwa? Nini nini? Je, mambo yamejipanga kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Mambo yamefanya nini? Yamejipanga. Kaya pange mambo. Haleluya. Kaya pange mambo. Nenda kafanye mazoezi, kafanyie mazoezi kwenye ulimwengu wa roho na utaona Mungu akifungua. Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante Mungu kwa ajili ya wakati huu. Neno lako ni amina na kweli, ukatusaidie Bwana kuyafahamu mambo haya na kuyaweka katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumemaliza ibada yetu ya kwanza.